This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kwelikweli. Nimefika hapa nizungumze naye kuhusu alichoongea Wema Sepetu kwamba imefika muda amekata tamaa kabisa ya kupata mtoto. Na ye kama mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu alionaje alichozungumza Wema Sepetu kwamba kwa sasa amekata tamaa kabisa swala la kupata mtoto kwa sababu amekaa muda mrefu hajawahi kupata mtoto, na amesema kwamba kama labda ingetokea angepata mtoto labda huyo mtoto angempenda sana labda na ndio maana Mwenyezi Mungu ameamua asimpe mtoto sijui na nini. Kwa hiyo atazungumza hapa Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Mtumishi wa Mungu, habari ya uzima?
Amina, amina. Habari za kwako?
Nzuri kabisa, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, sijui wewe.
Tuko sawa kabisa. Kwanza kabisa heri ya mwaka mpya.
Mwaka mpya tumeuona. Mwaka mpya tumeuona, mwaka mpya umeingia vizuri, umeingia kwa amani na furaha.
Sawa. Na imani kabisa unamfahamu mwanadada Wema Sepetu wa Bongo Movie.
Ndiyo namfahamu muda mrefu.
Okay. Wema Sepetu alizungumza juzi kwamba kwa sasa amekata tamaa kabisa ya kupata mtoto. Hii inaashiria nini kwako mtumishi wa Mungu na umeonaje? Karibu.
Yani iko hivi kwamba kila kitu katika hii dunia unachokiona unapaswa kuwa mvumilivu. Alafu kingine tena, usikubali kushindwa kiurahisi. Kama uliweza kupambana kwenye maisha ukafika hapo ulipo, lakini vile vile unaweza ukapambana katika hilo eneo na ukaweza kufanikiwa kwenye eneo hilo. Sasa kila kitu unachokiona kwenye hii dunia kina changamoto zake na kina ugumu wake. Sasa wengine mnaweza kawa ni rahisi kwenye eneo fulani, mtu anakuwa ni rahisi kufanya biashara zake na zikaenda na pesa zake, lakini kwenye eneo la uzazi likawa ni gumu. Lakini mwingine eneo la uzazi likawa rahisi, kwenye eneo la utafutaji pesa ikawa ni gumu. Kwa hiyo hizo ni changamoto kwa kila mtu zipo. Sasa yeye Mungu amemsaidia akapata maisha, akapata pesa, akapata mafanikio, kwa sababu anapata umaarufu mahali alipofika pale hakuna watu wengine, sio kila mtu anaweza kufika. Kuna watu ambao hawajafika ile sehemu, amefika eneo kubwa sana. Umeona Mungu kwenye hilo eneo, lakini vile vile changamoto yake manake ipo katika uzao. Changamoto iko katika uzao. Sasa kama changamoto yako iko katika uzao, inabidi upambane uishinde ile changamoto katika huo uzao. Huo uzao. Kwamba asifikiri kila mtu aliyepata mtoto ni kwamba hajawahi kupita kwenye changamoto. Umeona? Watu wanapita kwenye changamoto, ikiwemo hata mimi hapa. Mimi hapo unaoniona. Kisa cha mimi mpaka nimekuja kuwa mlokole, nimekuja kuwa hivi mpaka hapa nilipo nimejikuta niko hivi, nimeitwa na Bwana. Ilikuwa ni changamoto mojawapo katika maisha yangu. Changamoto mojawapo ilikuwa ni watoto. Na changamoto hiyo alikuwa nayo mke wangu katika nini? Watoto. Umeona? Lakini tulipambana, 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 tulipambana mpaka sasa hivi tuna watoto. Sio mtoto, tuna watoto. Sasa kikubwa zaidi Wema Sepetu anatakiwa kukata tamaa kwenye hilo eneo. Ila sehemu peke yake ya kupambana, nataka nimuelekeze vizuri aelewe. Sehemu ya kupambana ili ushinde kwenye hilo eneo ni kwa Yesu. Ni kwa Yesu. Kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumkiri Yesu kwa kinywa chako, na vile vile kutembea katika misingi ya Yesu. Msingi wa kwanza unabidi uwe nao, msingi wa imani pamoja na msingi wa matendo. Imani na matendo. Umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu uwe na msingi wa matendo. Ukishakuwa na misingi hiyo miwili, huo ni msingi wa kwanza. Umeelewa? Msingi wa pili, unatakiwa uwe na msingi wa maombi. Wa maombi, kwa sababu kisha kuwa umeokoka na ukamkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote duniani.
Sasa unapokuwa mtoto wa Mungu, manake una haki kisheria ya kupata kuomba na kujibiwa. Sasa pale utakapokuwa hivyo, utaingiza maombi yako kwa Mungu. Unahitaji Mungu akufanyie nini kwenye maisha yako? Utakuwa na maombi, kwa sababu Biblia inakwambia ombeni nanyi mtapewa. Kwa maana mtu asipoomba hawezi kupewa. Ili upewe lazima uombe. Umeona, msingi wa tatu ni msingi wa zaka na dhabihu. Ni kweli umepewa toa pesa nyingi, lakini Mungu anahitaji tena utoe kwa ajili ya ufalme wake, utoe kwa ajili ya ufalme wake. Inawezekana ulipokuwa unahangaika huko kwingine ili upate mtoto, ulitoa sadaka nyingi sana, ukajenga ufalme wa shetani ama ukajenga ufalme mwingine ambao si hatujui. Lakini vile vile unatakiwa uwe mtoaji wa zaka na dhabihu, maana yake fungu la 10 ambalo linatokana na 10% ya mapato yako, lile unatakiwa upeleke kwa Mungu kila mwezi na kila wakati ambapo Mungu anapokujalia kupata riziki zako. 10% unatakiwa usapoti kazi ya Mungu. Kingine kinachofuata kuhusiana na hiyo dhabihu, maanake ni sadaka. Dhabihu ni sadaka. Kwa hiyo sadaka yoyote ambayo itakasimama kusapoti kazi ya Mungu ama huduma ya Mungu. Baada ya hapo, kinachofuata kingine, upate mtu atakayeweza kukusaidia kufanya maombi na maombezi kwenye maisha yako. Hiyo itakuwa hivyo. Lakini kingine kinachohitaji uwe na nidhamu, kwa sababu watu wengi waliofika nafasi za juu, mimi nishai kuombeaga watu ambao kidogo walikuwa wana nafasi. Watu wengi waliofika nafasi ya juu waga wapendi kufuata zile sheria za kidini, sheria za kiroho. Umeelewa? Wengine wanajiona kwamba yani mimi nimeshakuwa mtu mkubwa sana maarufu, kwa hiyo mimi leo hii niingie kanisani nianze kufagia kanisa ambalo limewekwa simenti wakati mimi nakaa kwenye tiles. Kanisa lina vumbi. Umeelewa? Mwingine afanye huo usafi. Utakuja hapa madhabahuni, utatumikishwa madhabahuni hapa, ufagie, utoe matandabuibui, ufagie chini, ufagie uwanja. Umeelewa? Kanisa halijawekwa blocks zile. Kwa hiyo utatakiwa ufagie uwanja, utatakiwa labda upalilie maua, upafanyie nini. Unanielewa vizuri? Hivyo vyote unatakiwa ujishushe mbele za Mungu. Kuna kipindi mchungaji anaweza kukukaripia, alafu kajiangalia wewe uko juu sana kushinda mchungaji, alafu mchungaji anakukaripia, anakuja juu. Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo ndivyo kwamba inahitaji unyenyekevu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, watajinyenyekesha na kuomba. Cha kwanza unyenyekevu, cha pili kuomba, cha tatu na kunitafuta uso. Kwa maana hiyo awe na misingi ya kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Cha nne na kuziacha njia zao mbaya. Manake dhambi, njia mbaya, ulikuwa na njia ya upotevu, njia ambazo sio nzuri, kuziacha njia mbaya. Umeelewa? Anasema mimi Mungu nitasikia toka mbinguni, nitashuka niwasamee dhambi yao na kuiponya nchi yao, kuiponya ardhi yao, kwa sababu ardhi ndiyo inayotamka baraka kwa ajili ya mtu. Watoto wanatokana na ardhi, uliumbwa kwa udongo, utarudi kwa udongo. Magari yanatokana na ardhi. Chuma, gari inatengenezwa kwa chuma, inatengenezwa kwa bati, inatengenezwa kwa plastiki. Madini ya chuma yanatoka kwenye ardhi, ya bati yanatoka kwenye ardhi, ya plastiki yanatoka kwenye ardhi. Anasema kwa habari hiyo nitashuka kuiponya nchi yao, ardhi. Nyumba zinatokana na ardhi. Kwa hiyo Mungu anaposema hivyo anahitaji cha kwanza huyu mtu awe mnyenyekevu, lakini cha pili mtu huyo awe na bidii ya kutafuta uso wake. Sio kwamba uso wake kimwili uanze kuona uso wa Mungu. Huwezi kuona uso wa Mungu kimwili ukiwa katika ulimwengu wa mwili, na hata katika ulimwengu wa roho sidhani kama kuna mtu ameuona uso wa Mungu, hakuna. Sana sana watu wanaona uso wa Yesu Kristo. Umeelewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wewe ni mtumishi. Labda ikitokea sasa labda muumini wako anakuambia, bwana, mimi nimehangaika miaka mingi sana sijapata mtoto, naomba tu nimeamua nikate tamaa. Wewe unamwambiaje?
Sasa unakataje tamaa? Unakataje tamaa? Wewe uliamua kuja kwa Mungu ili akusaidie. Kitu gani kinachokufanya ukate tamaa na mambo ya Mungu?
Kitu gani kinachofanya ukate tamaa na mambo ya Mungu? Ukikata tamaa ni hasara ya kwako mwenyewe, kwa sababu ukikata tamaa ni hasara yako.
Bwana mimi nimekata tamaa kabisa swala la kupata mtoto.
Huwezi kukata tamaa kama akiwa kwenye misingi ya Mungu. Ukikata tamaa ni hasara yako mwenyewe. Mungu, unasikia? Mungu hawezi kumhurumia mtu tu. Mungu hawezi kumhurumia mtu tu hivi akamhurumia tu hivi. Lazima kuwe na sababu na kwa nini anafanya hivyo. Umeelewa? Ingekuwa hivyo wangehurumiwa watu wengi sana. Kuna watu wanakufa vifo vibaya, Mungu sio kama haoni, anawaona. Umeelewa? Lakini kwa sababu wale watu hana sababu nao, anawaacha wafe. Umeelewa? Kwa sababu wale watu hana mpango nao, anawaacha wafe. Umeelewa? Hana agano nao, anawaacha wafe. Mungu anafanya kazi na watu waliokuwa katika maagano yake. Tunaona kizazi mpaka kizazi anafanya kazi na watu ambao wako kwenye maagano. Leo hii unaweza kumuona mtu kapotea kabisa, yani mtu haeleweki, baba yake naye kapotea, lakini babu zake kuna jinsi walivyofanya kwa sababu ya Mungu, na Mungu akaingia maagano naye. Ndio nakuta Mungu anatafuta. Ndio maana Yesu anakuja kumponya yule mama aliyekuwa na kibiongo katika hekalu. Anasema hivi, huyu mama binti wa Abraham, shetani alimtesa kwa miaka mingi. Sasa ukiangalia miaka ya Abraham mpaka miaka ya Yesu ni miaka mingi sana imepita, miaka mingi sana. Sasa huyu binti wa Abraham kivipi? Ina maana Yesu aliangalia asili ya ule binti. Asili ya ule binti ametoka katika uzao wa nani? Wa Abraham. Hata leo hii tunavyoongea hapa sasa hivi, umeelewa? Unakuta sisi tumetoka katika uzao huu, asili yetu tumetoka katika uzao wa Abraham. Asili kabisa ya kwangu mimi mwenye unaweza kukuta ni Muisraeli. Asili yangu kabisa mimi ni Mpalestina, au asili yangu kabisa mimi ni Mwarabu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Mungu anaweza akakufuata wewe leo ukasema kwetu sisi mbona ni waganga sana wa kienyeji toka mababu na mababu waganga, lakini kumbe nyinyi asili yenu ilikuwa kama yule mwanamke aliyeteswa na nani? Na shetani, binti wa Abraham.
Sawa. Mimi nataka turudi hapa. Unapoona Wema Sepetu anazungumza kwamba mimi nimekata tamaa kwenye swala zima la kupata mtoto. Wewe kama mtumishi wa Mungu, Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, unajenga picha gani kwenye akili yako?
Mimi ninajenga picha kwamba sidhani kama misingi hiyo ambayo nimeielezea mimi ameifuata. Kama kweli unasimama kwenye madhabahu ambayo inamwabudu Mungu, Mungu hawezi kushindwa kumpa mtu mtoto. Kwa sababu kama sisi tuliweza kupata watoto, unanielewa? Mungu hawezi kushindwa kumpa yeye mtoto. Na sio mimi tu, mimi na rafiki yangu mmoja naye alikuwa na shida ya watoto hivyo. Mimi baada ya kupata watoto nilipoenda kumshawishi nikamwambia, wewe usifanye masiara, utakaa miaka utajikuta hupati mtoto. Hizo ni vita za kiroho, kwa sababu sisi kutopata watoto ilikuwa ni vita vya kiroho, mambo ya ugiza, mambo ya ushirikina. Watu wanasema hatutaki. Hatutaki hawa wapate watoto hawa, mwenyewe tutamkomesha, tutamfunga 1 2 3, umeona? Lakini sisi tuliposimama na Mungu na kuenda na Mungu na kumlilia Mungu, ndipo Mungu alitusaidia kwenye maisha yetu. Umeelewa? Tukapata watoto, tukazishinda hizo vita za kiroho, ambazo vita hizo mara nyingi zinatoka kwenye ukoo ama kwenye familia. Mtu baki wa nje hawezi kukufunga usipate mtoto.
Mtu baki.
Hawezi. Mtu anayekufunga usipate mtoto ni mtu anayekujua, kwa sababu
Oh, kwa hiyo mtu baki hawezi kuharibu maisha yako.
mtu ambaye hamjui yule atamharibiaje maisha yake?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.